Kwa hiyo tumekuja ili tuweze kuongea, lakini tuweze kupeana mawili matatu, tupate tathmini ya wadau wetu wanasemaje kuhusu TEMESA. Tunajua mabadiliko ni hatua, tumeanza hatua, tunapiga hatua.
Nitoe shukrani za dhati kwa mgeni rasmi kama alivyosema mkurugenzi, pamoja na shughuli nyingi ulizokuwa nazo, lakini umekubali kuwa mgeni rasmi katika semina yetu hii. Kwa hiyo ni jambo la kukushukuru sana na tunakushukuru sana kwa niaba ya management ya TEMESA, tunakushukuru sana. Lakini vile vile pia nimshukuru sana mtendaji mkuu wa wakala ya matengenezo ya magari Zanzibar kwa ushirikiano wake alioonesha na ushirikiano ambao tunaendelea nao. Tunaomba ushirikiano huo uendelee ili kuweza kujenga umoja, kwa sababu tuko katika nchi moja na tuna malengo yanayofanana. Nawashukuru sana. Kama nilivyosema mkurugenzi aliyotangulia kusema kabla yangu, hivi vikao ni vikao ambavyo tunakutana mara kwa mara, na leo hii ni kikao kama cha 13 sikosei, lakini leo kina sura tofauti. Kile tunavyofanya awali ilikuwa ni just kuelezana mikakati yetu na mipango yetu na kupata maoni yenu, lakini leo pamoja na hayo tutapata semina maalum kwa sababu kuna malengo ambayo tunataka myapate ya namna bora ya utunzaji magari ya serikali ili yaweze kuleta tija ya kuhudumia wananchi na kwa gharama nafuu kwa watumiaji na hata kwa serikali. Waswahili wanasema kitunze kidumu.